Kwa wakati huu mambo ni mengi sana ndani ya Luanda sub county, Vihiga County, mambo ni mengi sana leo. Kwa leo nimefanikiwa kumpata soja mtendakazi, mchapakazi, maybe tu soja kwa majina.
Mimi kwa majina ni Zadok Otenda, soja mtetezi.
Kabisa kabisa. Soja, mambo ni mengi sana. Naona maeneo ya Luanda visa vya utovu wa usalama hasa sana kwa masoja wetu imekuwa vingi tena sana. Sijui ni mikakati gani na mipango gani ambao maybe ungependa mmojawapo ikuwe inawekelewa kuhakikisha kuwa angalau kila mtu anafanya shughuli inakuwa sawa kabisa upande wa maeneo ya Luanda Vihiga County, Luanda sub county. Karibu sana soja.
Mimi jambo hili nimeliongelea na nimelijaribu na naona kama lizae matunda, kwa kuwa kwanza kabisa nilipotafuta umoja wa hii masoja nilitafuta kwa kupitia kwa viongozi.
Kabisa.
Nilianzia na maofisi husika, nikawaambia masoja wako hapa na hii masoja shida, wako na shida.
Aha. Kabisa.
Shida ni kwamba hawatambuliki na kaunti ambapo wanangojea mali ya kaunti yenye iko kwenye soko ya Luanda.
Ni majuzi tu mmezika mwenda zake soja wenyu mmoja, na tena hivi leo inasemekana soja karibu kama watatu hivi wamekufa kwa wameuawa kwa njia isiyo julikana. Sijui kulingana na wewe utakuwa unazungumzia lipi jambo hili?
Mimi jambo hili naweza kusema ninalaumu serikali. Kwanza nilaumu serikali ya kaunti, nilaumu serikali ya national.
Kabisa.
Kwa kuwa hii serikali zote mbili ndio zinatakana zichunge usalama wa watu wetu wa kupitia hata kwa sisi masoja. Kwa maana sisi hatuna uwezo zaidi wa kuweza kuchunga usalama kama hawajasaidia sisi.
Kabisa.
Kwa hivyo tunaomba sana kuanzia saa hii, vile kitu mimi ninaona kuanzia saa hii serikali iweze kuingilia kabisa hii maneno, kwa maana tumekuwa tukifanyiwa hivyo na wananyamaza.
Kabisa. Kabisa.
Tumefanyiwa mara nyingi sana, wenzetu wanapotezwa, serikali inanyamaza.
Kabisa.
Kwa
Na mipango gani ambayo mmeweka upande wa masoja maeneo hii ya Luanda Vihiga County? Kuna ile mipangilio iko ama kila mtu anamwajiri mtu jinsi ambavyo anapenda?
hii kitu kuna shida. Matajiri wenye wako kwa hii eneo wanaandika tu mtu bora ametokota tu mtu wanaweka kwa kazi bila kufuata utaratibu wowote, bila kumpea uwezo wowote.
Kabisa.
Alafu unakuta mtu anachunga mali ya mamilioni, lakini ako nje ya kwa hewa tu, hata hana vifaa, hana chochote, na hata mhalifu akimkujia utajiprotect na nini?
Kabisa kabisa.
Tembea kwa soko hapa saa 1 saa 2 wanarudi kulala.
Kabisa kabisa.
Alafu operation yote inafanyika usiku na hao majambazi, hakuna mtu wa kuzuilia, hata mwenye anaweza kuzuilia hii.
Kabisa. Soja, wewe una mikakati gani wewe mwenyewe kama mmoja wa wale ambao mnalinda maeneo haya ya Luanda sub county? Ni mpango gani na mkakati gani ambao unaweka?
Hii kitu nilikuwa nimesema hata wakati nilitafuta uchairman wa hii Luanda Traders, nilisema kitu ya kwanza kupea priority ya kwanza ni security. Ndio vitu ya watu wetu wao viwe salama. Na hii security sitafanya peke yangu, itaongozwa na serikali husika kupitia kwa vyombo vyenye tumeweza kutumia uniform, na hao wengine wao wanaweza kupea kamshahara ndio wajulikane, kwa maana pesa yenye masoja anawafanyia hapa ni kidogo, hawezi kununua vifaa vya kufanyia kazi, hawezi hata kujimudu nayo maisha yake vile inavyostahili.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo vile nilisema hayo ilienda tu namna hiyo na upepo, hakuna mtu alinisikiliza.
Kabisa kabisa. Kabisa. Maybe kuna mikakati na mipango ambayo maybe utakuwa unahitaji sana kaunti yetu na maeneo ya Luanda yote tisa, senator, MP na MCA wetu. Jambo gani ambao utakuwa unataka sana kutoka kwao kuhusiana na vifo vya ovyo ovyo maeneo ya Luanda?
Hii mambo ya security ya Luanda nilisa hata andika barua pamoja na list ya soldiers wenye walikuweko, nikapeleka kwa ofisi ya MCA, nikapeleka kwa ofisi ya MP na hakuna hatua yote ilichukuliwa. Kwa hiyo nataka kusema kutoka leo kuhusu vitendo imefanyika, nataka kusema viongozi wetu watatu waweze kuingilia, senator wetu, governor wetu na MP pamoja na MCA wa ward hii. Hii watu wanne hawa waweze kuingilia kati, wajue shida gani yenye iko. La sivyo mimi kama mtetezi wa hii watu ambaye ninajua shida yao nikiwa mmoja wao, hatutanyamaza.
Kabisa.
Hatutanyamaza. Tunataka hii haki yetu iweze kupatikana.
Kabisa.
Wakuje wahoji watajiri wenye wanatushughulikia, wahoji shida zetu, ndiposa kwa maana mimi mwenyewe nimejaribu kuwafesi moja kwa moja ili waweze kusaidia watu wetu kupitia kwa uniform, hata watambulike, wamekataa.
Kabisa kabisa. Soja, maybe kulingana na mikakati na mipangilio kutoka hapo awali hadi sasa, ni mipango gani ambayo nyinyi kama masoja Mna group ama hamna group ama kila mtu yuko tu kivyake venye anataka? Mpangilio gani ambao mmekuwa nayo kutoka pale nyuma?
Hii masoja naweza nikawaambia hivi, kwa maana hii jambo tena nimesema na nimesema na nimeendelea kusema. Nilisaa washughulikia mpaka wameingia kwenye Luanda Traders Welfare Association. Na nimewaambia wao wakicontribute kama wengine vile wanafanya. Wamejitenga, kila mtu wako kando kando. Kwa hivyo hata kila mtu hana namba ya mwingine.
Kabisa.
Mtu akiwa na shida vile utaweza kucommunicate na mwingine ndio mpate kujua shida yake ni ngumu.
Kabisa.
Mtu sasa anarani tu kivyake, mtu anarani kivyake, wanategemea tajiri na familia peke yake, hawana umoja wowote. Na nimejaribu kuweka pamoja, hawataki.
Kabisa.
Kwa vile sina uwezo fulani, labda ndio naona nitawaweka pamoja na sina, na mimi nilitaka msaada kutoka kule ndio niweze kuwaweka pamoja ya uniform ama na vifaa fulani wenye naweza kufanya waone kweli na uwezo. Kwa hiyo naomba serikali hizi tatu zenye nasema, serikali ya county, serikali ya constituency na ya ward, hizi serikali ziingilie kati, siweze kutusaidia kupitia kwa vifaa, ndipo nasi tupate kuwa na nguvu ya kuweza kujimudu, ya kuweza kusimama imara, tukitetea mali ya hii watu, tukijitetea hata na sisi wenyewe.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kulingana na maafisa wetu wa usalama maeneo ya Luanda Vihiga County, utakuwa unawaelezea nini kulingana na utovu wa usalama?
Nataka kuambia OCS wa Luanda hapa, kwa maana hii sio kitu mgeni, hii ni kitu yenye imekuwa ikifanyika. Atengeneze shift wenye wanaanza saa 3 wakienda mpaka saa 6, wengine waingie saa 6 mpaka asubuhi. Ndipo sasa wamesaidia hiyo watu. Lakini bure kuja kupatrol na maumbwa, watu wanaona kama wamejipiga kabisa majaketi ya maana ati ni wako kwa kazi na wanafanya bure. Sasa ile wamerudi kule sasa, hapa sasa kuna kaa hivi. Sasa huwezi laumu hata mhalifu, juu mhalifu hana mtu wa kumcontrol.
Kabisa. Kabisa.
Mtu wa kuzuilia hata mhalifu, yeye anakuja tu bila anajua juu anajua hakuna kitu yenye mtamzuia.
Kabisa kabisa. Jambo lako la mwisho maybe kwa wana Luanda, wana Vihiga County kuhusiana, unajua soja ni mzazi wa mtu ama kijana au ni bwana ya mtu. Maybe jambo lako la mwisho kwa masoja wetu na kaunti yetu na maeneo ya Luanda.
Hii jambo namalizia kusema kwa matajiri wetu. Sasa siongei juu ya serikali, nimemalizana. Matajiri wetu tafadhali, nataka niwaambie hii saa hii naanza kuchukua hatua. Takuwa natembea moja kwa moja kuona askari mahali yako, soja wako amekaa kwa hali gani, mazingira gani amekalia. Na hapo nikikuchukulia hatua hutanilaumu.
Kabisa. Kabisa.
Jaribu askari wako mwenye umeweka kwa mahali yako, mahali amekaa, uone amekaa safe, umempea vifaa ili hata kama mhalifu anakuja aweze kujiprotect peke yake kabla kuliko kuweka maskari wetu kando, maweka kando. Yaani nyinyi mnakaa sasa mnajua tu amengoja mali kama mnategea sisi.
Kabisa. Wakijijuliza kwa majina na shughuli ambazo. Karibu sana mwenzangu, kwa majina.
Kwa majina naitwa Ivinas Julius Bonge. I am former youth chairman Ebisikhale as a whole hapa Luanda ni Ebisikhale.
Kabisa. Yes.
Okay, in short, kozi Mheshimiwa Maungu alikuja na mkutano kule stage akasema ya kwamba anatoa masoja, maaskari na heshimu wale maafisa ambao wako kwa police station waende transfer.
Kabisa.
Alijaribu na alijaribu wakati vijana walikuwa wameuawa, vijana wa pikipiki watu 5, wakayapeleka transfer. Mwisho wa siku sasa ni 14 people ambao wameuawa hapa Luanda.
Kabisa.
Mostly masoja wamechangia. So utofu wa usalama huko hapa Luanda, na mwisho wa siku waheshimiwa na kamu hapa Luanda wakazingatia mambo ya maendeleo. So maendeleo gani ambayo itakuwa hapa Luanda kama no usalama? Lazima tuwe na usalama, kitu ya kwanza ndio maendeleo ikuwe hapa Luanda.
Kabisa.
So kitu ambayo inanikashifu na waheshimiwa, yafaa kitu ya kwanza wa focus usalama.
Kabisa.
So naona kama 14 people wameuawa hapa Luanda, no usalama Luanda. As a former chairman wa Sebsikhale, as a Luanda, as a whole, as a sub county, no usalama. So kama no usalama, waheshimiwa nafikiriaje?
Kabisa kabisa.
No.
Ndugu yangu.